Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika chaneli yako ya Imani Hai Online TV, na mimi ni Padri Joseph Nkusi, paroko wa parokia ya Nyakasangwe, parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Napenda kutumia wasaa huu kukukaribisha katika tafakari fupi ya sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Ufalme wako ufike, Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ndugu wapendwa, tunaadhimisha leo sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Moyo ni alama ya upendo. Daima hapo zamani watu walipoandikiana barua, hasa marafiki, walitumia alama ya kopa na kuichora na kuichoma kwa kimkuki, na mbele kulikuwa kuna vidamu vinaashiria hivi kama inadondoka. Bila shaka kwa wale ambao walikuwa daima wanaandikiana barua watakuwa wanakumbuka juu ya jambo hilo kwamba moyo daima unawashiria moto wa mapendo. Tunapoadhimisha sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, tunakumbuka upendo wa Yesu Kristo na hasa mapendo yake kwetu sisi binadamu. Kristo alitupenda upeo na akatuhurumia, akajitoa afe msalabani na akaruhusu moyo wake mtakatifu kutobolewa kwa mkuki, ambapo damu na maji vilibubujika kutoka ubavuni, ikiwa ni ishara wazi ya chemichemi hai za sakramenti za kanisa. Mzaburi anaandika katika Zaburi ya 33 aya 11, makusudi ya moyo wake ni ya vizazi na vizazi, yeye huwapa na huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Makusudi ya moyo wake ni ya vizazi na vizazi, yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya moyo wake na moyo wa mwanaye mpenzi aliyejitoa kufa na kutulipia deni zetu, deni za dunia nzima. Tunajua tangu anguko la kwanza la wazazi wetu sisi tulikuwa tu wa dhambi, na kwa sababu hiyo tulidaiwa kulipa fidia kubwa ya anguko lile, lakini deni zote, kashfa zote, mashtaka yote aliyalipa Bwana wetu Yesu Kristo msalabani kwa kufa na kwa kuruhusu moyo wake utobolewe kwa mkuki, ikamwagika damu iliyokuwa fidia ya uokovu wetu. Moyo Mtakatifu wa Yesu ni kisima cha faraja, amani na upendo. Tunaalikwa kujichotea fadhila za Moyo Mtakatifu wa Yesu ili tuweze kuishi maisha mapya, maisha ya kujitolea kueneza habari njema kwa jirani na ndugu, na maisha ya kujisadaka. Sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ni sherehe ya upendo wa Mungu kwa wanadamu. Ni upendo wa Mungu unaodhihirika kwetu kwa kumtoa mwanaye pekee kusudi apate kutukomboa sisi na kulipa dhambi ambazo tumezitenda sisi na kutuondoa katika utawala wa utumwa wa dhambi na kukata minyororo yote ya dhambi. Tunajikumbusha ukisoma Injili ya Yohane sura ya 3 aya 15, maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili aje atukomboe. Unaweza ukakumbuka mazungumzo ya Yesu na yule Mfarisayo Nikodemo, mazungumzo yale ya usiku. Kilele cha upendo wa Mungu, upeo wa upendo wa Mungu unadhihirishwa pale alipomtoa mwanawe mpendwa, yaani Bwana wetu Yesu Kristo, aje afe msalabani na kuruhusu moyo wake mtakatifu utobolewe kwa mkuki. Maana tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 34, askari mmojawapo alimchoma ubavu wake kwa mkuki na mara ikatoka damu na maji. Na mababa wa kanisa wanasema Damu na maji iliyotoka ubavuni ni chemchemi na sakramenti zote za kanisa. Moyo Mtakatifu wa Yesu ni makimbilio salama kwa wote wenye kusumbuka na kuelemewa na mizigo, wenye mahangaiko. Tunaalikwa kujiongea na kupata pumziko. Tunasoma Injili ya Yohane sura ya 10, Injili ya Mathayo samani sura ya 11 aya 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Jitwike nira yangu, mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Ndugu wapendwa, tujikumbushe kidogo historia ya sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Sherehe hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ni agizo la Yesu Kristo mwenyewe. Agizo hilo alipatia mtakatifu mtawa aliyefahamika kwa jina la Maria Margareta Alacoque, ambaye alianza kupata maono ya juu ya sherehe hii tangu mwaka 1673 mpaka huko na 75. Baadaye Baba Mtakatifu Pius wa tisa ama Pius Nono, yeye ndiye alikuja kuitangaza sherehe hii iadhimishwe daima duniani kote. Bwana wetu Yesu Kristo alipomwagiza Mtakatifu Maria Alacoque kuadhimisha ibada hii, alimpatia pia vipengele vya msingi vya kuzingatia ili basi ibada hii iwe na mashiko yale ambayo yanatakiwa. Kwanza ilikuwa kwamba kufanya matendo ya upendo na huruma, matendo ya malipizi, kupokea Ekaristi Takatifu hasa siku ya Ijumaa ya kwanza ya kila mwezi, kuhudhuria ibada ya saa takatifu, na maanisha kuabudu Ekaristi Takatifu, kuomba toba na uongofu na kuwaombea mapadre. Bwana Yesu alimweleza Mtakatifu Maria Alacoque, moyo wangu ni kiti na makao ya huruma ya Mungu iliyofunuliwa kwa mateso, kifo na ufufuko wangu. Nimefungua moyo wangu kama chemichemi hai ya huruma ambayo roho zote zinachota uzima na zinajongea bahari hii ya huruma kwa tumaini. Ndugu wapendwa, tunajiuliza kwa nini tuheshimu hasa moyo mtakatifu wa Yesu na wala si kuheshimu viungo vingine, mikono, macho, nywele ya miguu na kadhalika. Tunasoma pia katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 478 inatupatia jibu. Katekisimu kubwa ile ya Kanisa Katoliki namba 478 inatupatia jibu kama ifuatavyo: Mwana wa Mungu ambaye alitupenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu, ametupenda wote kwa moyo wa kibinadamu. Ametupenda wote kwa moyo wa kibinadamu. Kwa sababu hiyo, moyo mtakatifu wa Yesu uliotobolewa kwa sababu ya dhambi zetu na kwa ajili ya wokovu unachukuliwa kama alama kuu ya mapendo yake yasiyo na mipaka, ambayo kwayo mkombozi ambaye ni Mungu anayempenda Baba wa milele amejitoa bila kikomo. Tunaalikwa kusherekea moyo mtakatifu wa Yesu. Tunaposherekea moyo mtakatifu wa Yesu, tunautukuza moyo na tunamtukuza Yesu mzima. Hatutukuzi moyo tu kama kiungo kimoja tu, bali tunautukuza moyo pamoja na viungo vyote. Tunamtukuza Yesu mtakatifu, maana viungo vyote vya Yesu Kristo ni viungo vitakatifu. Ila moyo unapewa heshima kubwa kwa sababu ya umuhimu wake katika maisha yetu. Wanadamu sisi watu tunasema moyo ni mashine, moyo sukuma damu, vingine waachie vingine. Sasa kwa nini tunapendelea moyo? Hii ni ina sababu yake kihistoria, ina sababu yake pia kiimani. Tunapoangalia historia ya wana wa Israeli, utaona kabisa moyo umepewa heshima kubwa sana. Moyo unaheshimiwa kama kiini cha uzima wa mtu. Moyo unaheshimiwa kama makao ya hisia, nia, matamanio, makusudio, mipango na maono ya mtu, faraja na tumaini. Hebu tutazame nukuu chache chache kidogo. Ukisoma katika Wimbo Ulio Bora sura ya 5 aya ya kwanza nasema hivi: nalilala lakini moyo wangu haukulala, nikasikia sauti ya mpenzi wangu ikibisha hodi. Ukisoma pia kitabu cha Nabii Yeremia sura 17 aya 9 mpaka ya 10, pameandikwa hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote na ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Ukisoma katika Zaburi kuna utajiri mkubwa. Zaburi hizi ni nyimbo za kumsifu Mungu. Katika nyimbo hizi za kumsifu Mungu unakutana na mambo mengi yanayohusiana na moyo. Ukisoma Zaburi ya 27 aya 28, uliposema mtafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia Bwana uso wako na utafuta. Soma Zaburi ya 27 aya ya 8. Ukisoma pia Zaburi ya 131 aya ya kwanza b, Bwana moyo wangu hauna kiburi. Ukisoma pia Zaburi ya 105 aya ya 3 mpaka ya 4, ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Ukisoma pia Zaburi ya 95 Zaburi ya 95 aya ya 8, Zaburi hii ambayo huwa tunaisali kila siku ya Mungu asubuhi sisi mapadri, inasema hivi: ingekuwa heri msikie sauti yake, msifanye yenu mioyo kuwa migumu. Ingekuwa heri msikie sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Lakini pia hata katika Injili Bwana wetu Yesu Kristo amezungumza pia juu ya moyo. Kumbuka juu ya fundisho la unajisi na uhalali wa vitu. Yesu aliwaambia, ukisoma Injili ya Mathayo sura 15 ya 19, Bwana Yesu aliwaambia, kwa maana moyoni mwa mtu ndio kunatoka mambo yafuatayo: mambo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, shuhuda ya uongo na matukano. Unaona? Lakini pia Yesu mwenyewe alijitambulisha, alijitanabainisha kwao kwamba yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hata katika zile heri za mlimani, heri ya ukisoma Mathayo sura 5 aya 8, heri hii inasema, heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamuona Mungu. Hata kwetu sisi wa Afrika tunazo mithali mbalimbali za Kiswahili. Kwa mfano, kipendacho moyo ni dawa, moyo wa mtu ni kichaka ama ni msitu mnene, kutoa ni moyo, uzembe si utajiri, moyo tulia, mjini kuna vya watu, tatizo ni moyo, usikudanganye moyo, moyo ukipenda hakuna wa kuzuia. Ipo hadithi moja ambayo niliwahi kuisikia zamani, nitaisoma kwa haraka. Siku moja viungo vya mwili wa mwanadamu vilianza kubishana ili kutafuta kiungo gani kilicho bora zaidi kuliko viungo vingine. Baada ya mbishano ule, wakafikia maamuzi kwamba kianze kutoka kiungo kimoja kimoja ili tuone mwili kama utasurvive au mwili utaishi. Viungo vya kwanza kutoka vilikuwa macho. Macho yalipotoka, mwanadamu akabaki kipofu, lakini aliendelea kuishi. Baadaye macho akarudi akauliza mwili, mmewezaje kuishi bila mimi? Mwili ukajibu, kwa mikono tumekula, kwa miguu tumetembea. Baadaye mikono ikatoka, na baada ya muda pia, baada ya wiki moja mikono ikarudi ikauliza, mmewezaje kuishi bila mimi? Basi mwili ukajitetea, kwa macho tumeona, kwa miguu na kadhalika, kwa mdomo tumelamba, tumekula, tumeishi. Baadaye miguu ikatoka, na baada ya miguu kutoka, baada ya muda miguu tena ikarudi ikauliza, mmewezaje kuishi bila mimi? Mlitembea vipi? Basi mwili ukajitetea, kwa mikono tulisota na kadhalika. Sasa baada ya muda mabishano yaliendelea tena kutafuta nani ni kiungo bora katika mwili. Kichwa kikadai kwamba sasa mimi ndio bora na inabidi nitoke nione mtaishije. Kabla kichwa kijatoka, moyo ukazuia kichwa, kwa sababu okay, kichwa usitoke, kwa sababu kichwa kitoka utapoteza hata muundo na shape ya mwili. Sasa naomba nitoke mimi, ili tuone mtaishije. Wakati moyo unajiandaa kutoka, unakusanya nguvu zake na kukusanya kila kilicho chake ili utoke. Viungo vyote vililegea vikaishiwa nguvu. Baada ya muda viungo vyote vikasema, hapana, moyo usitoke, tumetambua kwamba wewe moyo Ndio kiungo kikuu na kikubwa kuliko viungo vyote katika mwili, na tunakuheshimu sana. Kwa hiyo wewe ni bora kuliko sisi. Kwa hiyo kwa simulizi hilo unakubali na mimi nakubali kwamba moyo ni kiungo bora kuliko viungo vyote. Tunakubaliana kwamba hakuna replacement ya moyo. Nani yuko radhi hapa kutoa moyo wake kumpa mtoto wake? Unasikia mara nyingi mtu anatoa damu, anamchangia damu, anadonate damu, au unatokea kwamba kuna wakati mtu anaumwa anahitaji figo, watu wanadonate figo. Nani yuko radhi kutoa moyo wake kumpa mtu mwingine mwenye shida ya moyo? Ili utoe moyo kumpa mwingine moyo, unahitaji ufe. Unahitaji ufe. Ni kitu nani ambaye yuko radhi leo kufa kwa ajili ya mtu mwingine? Sasa ndugu zangu, sherehe hii inatusaidia nini na ina umuhimu gani tunaposherekea kila mwaka? Ni nini hasa tunakumbushwa? Kwanza tunakumbushwa kuheshimu moyo mtakatifu wa Yesu katika maana ya kwamba kutambua na kuthamini kazi kubwa ya uokovu ambayo moyo huu mtakatifu wa Yesu umetupatia. Yesu alijitoa maisha yake na akafa kwa ajili yetu. Ndio maana anafundisha mitume akisema hakuna mtu mwenye upendo kama huu wa mtu kutoa maisha yake kwa ajili ya rafiki zake. Sasa sisi ambao tumekombolewa kwa damu ya thamani kubwa, tuwe tayari kuthamini moyo huu wa Yesu kwa kusali, kwa kuomba na kwa kujiaminisha kwake. Pili, tuige fadhila zilizo njema kutoka katika moyo huu. Moyo wa Yesu ni kisima cha upendo. Je, sisi tuna upendo? Tunawajali jirani zetu? Tunawajali maskini na wahitaji? Je, unampenda mwenzako unaoishi naye, mkeo na watoto wako na ndugu zako na wafanyakazi wenzako? Au unajipenda mwenyewe, unajipendelea mwenyewe na unapenda kila kitu kizuri ukipate wewe? Msamaha. Tunajifunza pia msamaha kutoka katika moyo huu wa Yesu. Kutoka katika moyo huu wa Yesu tunachota msamaha. Yesu mwenyewe alikuwa msamehevu. Aliwasamehe waliomdhuru, aliwasamehe waliomtemea mate, aliwasamehe waliomchoma kwa mkuki msalabani, alimsamehe yule mhalifu aliyomtukana wakati wote wako pale msalabani wamehukumiwa. Na je, sisi tunawasamehe waliotukosea? Tunawasamehe waliotudhuru? Tunawasamehe waliosababisha tufukuzwe kazi? Tunawasamehe waliotuacha? Mwisho kabisa, kutoka katika moyo mtakatifu wa Yesu tunajifunza kupenda na kujisadaka, kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya jamii, kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya familia, kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya kanisa, kujitolea, kufanya kazi za majitoleo, kujitolea kwa mali na kwa hali, kutoa tulicho nacho kwa ajili ya maendeleo ya taifa la Mungu, kutoa tulicho nacho kwa ajili ya maendeleo ya jamii, kutoa tulicho nacho kwa ajili ya maendeleo ya familia. Wengi siku hizi tumekuwa binafsi, wachoyo, sio wakarimu kama zamani. Sisi wa Afrika hasa wa Tanzania tulikuwa tunatambulika kwa sifa ya ukarimu. Tunapokea wageni, tunawasaidia tulicho nacho, tunawafanya wajisikie nyumbani. Lakini sasa tumekuwa wachoyo mno, wachoyo sana, wabinafsi mno, kutoa vitu tulivyo navyo kusaidia maskini na wahitaji na wote wanaohangaika imekuwa ni ngumu. Mtu anafurahia kuona kwenye akaunti yake benki ina milioni 50, milioni 80, milioni 90, wakati hapa jirani yake anakosa panado, dawa ya kutuliza maumivu, anakosa nauli ya kwenda shule, anakosa 50,000 ya tiba kujitibu na kuwa na kupata nafuu, anarudishwa nyumbani kwa sababu amekosa shilingi 10,000 ya kulipa kumwona daktari. Lakini wewe umejilimbikizia mali, una mashamba, una viwanda, unashindwa kumsaidia jirani yako anayoteseka. Tuige fadhila njema za moyo mtakatifu wa Yesu na tuhakikishe moyo mtakatifu wa Yesu unatawala na ufalme wake unafika katika familia zetu, katika mazingira yetu ya kazi, katika jumuiya zetu na katika maisha yetu kwa ujumla. Niwatakie sherehe njema ya moyo mtakatifu wa Yesu. Ufalme wake ufike katika mioyo yetu.